Lakini baada ya kutambua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliyoweka maana ya hii kataba, lakini lazima tujue ma huwa alfarqu baina kutiba wa furida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ametumia neno kutiba bimaana shidda wa ziyada, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu ametilia mkazo uliokuwa wa zaidi, lakini faradha ni mkazo ambao ni wa kawaida. Nitatoa mfano wa Kiswahili uliweze kueleweka. Anapokuwa mwajiri na mwajiriwa, mwajiri anakuwa ameshaweka kanuni zake katika utendaji wa kazi. Baada ya kuweka mfumo mzima, unapoenda kuomba kazi moja kwa moja unapewa ile karatasi unasoma. Baada ya kumaliza kusoma, umeshajua kwamba huyu mwajiri anataka nini. Baada ya kujaza ile fomu, mwisho kabisa anakwambia wake, tia saini hapo. Kwa hiyo saini ni maana ya kwamba umesharidhia jambo lile na linakuwa na mkazo kwa yule ambaye amepewa yale masharti.